But work without
Benefit.
benefit.
Kazi isiyo na faida,
Unless you are going to feed it to the cow.
isipokuwa uende ukawalishe wale ng'ombe,
But you don't use it to build.
lakini hauitumii kujenga.
See, they had to build.
Lazima wangejenga.
Hello, church. Did they have to build in that land they landed?
Walijenga katika nchi, hawakuwa na nyumba.
They didn't have houses. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What kind, each one now should ask, what kind of building am I building?
Sasa mtu anafaa kujiuliza, najenga jengo sampuli gani?
And pray to the Holy Spirit to enable you and each one of us to build a house of gold.
Na uombe kwa Roho Mtakatifu akuwezeshe kila mmoja wetu ajenge nyumba ya dhahabu.
And when you say that prayer, be prepared to go through the furnace.
Unapoomba lile ombi, uwe tayari kupitia tanuri la moto.
Hapana enda ukitoroka toroka from the furnace halfway be burned.
Usitoroke ndani ya lile tanuri la moto endapo hujakamilika kuchomeka.
Need patience.
Lazima uwe na subira,
Uchomwe kabisa.
subira ya kuchomeka.
Learn a few songs. It's good to sing in that fire.
Na ujifundishe nyimbo za kuimba ukiwa motoni.
It distracts the mind from the heat of the fire.
Inaondoa mawazo kutokana na joto la moto.
Are we together?
Tuko pamoja.
And that's why I say, when it is so, so bad, I just enter into a song and I'm feeling so good there.
Wakati mambo yamekuwa mazito, naingia kwenye wimbo na ninamwimbia Mungu wangu.
Not those sorrowful songs.
Sio zile nyimbo za maombolezi.
I sing victorious songs.
Naimba nyimbo za kushinda.
Mimi ni mshindi.
I am more than a victor.
Because we see even the young men who were thrown in the fire,
Maana twaona hata wale vijana waliorushwa kule motoni,
there's something that was happening there.
jambo lilikuwa linaendelea mle.
The things they had been tied with
Vile vitu walikuwa wamefungwa navyo
are the ones that burned.
ndivyo vilichomeka katika ule moto.
In that fire, whatever is binding us not to be gold will have to be burned.
Chochote kinakufunga na ambacho si dhahabu lazima kichomwe.
They threw them into the fire bound.
Waliwarusha motoni wakiwa wamefungwa.
When the king looked, he saw the free men walking around
Wakati mfalme aliangalia, akaona watu walio huru wakitembea wakiwa na mwingine
with another one who looked like the Son of God.
ambaye alionekana kuwa mwana wa Mungu.
I don't know how the king recognized the Son of God,
Sijui namna gani mfalme akamtambua mwana wa Mungu, lakini alitamatisha kwa kusema hivi, katika moto unaopitia tunatakaswa.
but he came to that conclusion. In the fire we are going through, we are being purified. But we thank God, He is with us in that fire.
Twamshukuru Mungu, yu nasi motoni, hatuko peke yetu, yuko nasi.
We are not alone. He is with us. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He is setting us free from all bondages and bindings, from being what we are supposed to be.
Anakuweka huru kutokana na vifungo vyote, kutokana na kile ambacho unafaa kuwa.
And so there is work.
Basi kuna kazi,
And he says he blesses the work of your hands.
na anasema nabariki kazi ya mikono yako.
When we hear that, we only think of our shambas, our businesses.
Unaposikia hivyo, tunafikiria tu kuhusu shamba, biashara, mambo yako,
But we never think there is a work for the kingdom of God.
lakini hatuwazi kuna kazi ya ufalme wa mbinguni,
And he blesses that work too.
na hiyo kazi anaibariki
And he rewards that work too.
na yeye hutoa zawadi kazi zile.
Who will help me preach to these people?
Haleluya!
You want to go there, sit down, and just come and be preached to.
Nataka kukaa pale chini na uhubiriwe, hiyo ni kazi.
Is that work?
That's not work.
When I went to visit my mother and my father, when they were alive,
Wakati nilikuwa namtembelea mama na baba wakiwa hai,
my mother could greet me and then tell me, "Wanjiku, go to the kitchen, make us some tea."
mama yangu alikuwa ananisalimia, alafu ananiambia, enda hapo jikoni tutengenezee chai.
And I thought I was a visitor.
Nilikuwa nafikiria mimi ni mgeni,
We have not met for a few months.
tujakutana kwa miezi kadhaa.
I'm staying in Nairobi, I've gone to visit.
Mimi nakaa Nairobi, nimeenda kutembea,
I have carried a basket with the sugar and everything.
nimebeba kikapu na sukari na nafadhania nitaketi, yaani nitumikiwe.
I thought I would sit down and be served. But my mother would send me to the kitchen.
Lakini mama yangu ananituma jikoni nikafanye kazi.
Maybe I have some rice that you can mucere ũcio.
Yaani pengine kama nimekuja na mchele na uchemshe mchele huo.
My mother. I don't know about yours.
Mama yangu, sijui kuhusu mama yako,
I'm talking about mine.
ninazungumza kuhusu mama yangu.
My mother would calmly say,
Mamangu angesema,
"I have visited her.
nimemtembelea,
I want to go back to Nairobi."
nataka kurudi Nairobi.
Wanjiku, you go and cut that banana, you go with it. Have you ever cut a banana?
Yaani ameuliza, umekata ndizi?
Have you ever cut a banana?
Umewahi kata ndizi?
You know it has some stuff that comes out, maithina.
Yaani ukipata ile ndizi kuna unyevunyevu fulani ambao unatoka mle ndani.
And you can trust to go visit.
Na pale ile umevaa vizuri, umeenda kutembea.
And then my mother sent me to the shamba with my high heels.
Na huyu ni mama ananituma kule shambani
Huh? And my Sunday best.
nikiwa nimevalia vizuri.
She would not even be ashamed to tell me.
Chukua panga ukate ndizi.
Ona twaru twĩ hau no ũkĩhurahurie tũmwe.
Ndio hapo unaweza toatoa mchanga hapo ubebe viazi hizo.
I was going to,
Nilikuwa nimeenda kutembea.
of course I can afford some potatoes and some bananas.
Mimi naweza kujinunulia ndizi ama zile,
It doesn't come to her mind.
haikuji katika mawazo yake.
Why?
Kwa nini?
I'm a child of that home.
Kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumba ile.
Are we together?
Tuko pamoja.
So I'm recognized.
Basi natambuliwa.
In fact, the word of God says, he scorches every son he receives.
Neno la Mungu lasema anachoma kila mwana anayempokea.
We must have a mark.
Lazima tuwe na alama.
Even gold is put a mark.
Hata Mungu ameweka alama, hata dhahabu huwa na alama.
Gold. They must tell us how many carats it is.
Na anatuambia ule uzito wa dhahabu yenyewe.
Brethren, there is work
Wapendwa, kazi ipo
which God blesses
ambaye Mungu hubariki,
and rewards.
anabariki na anazawadi.
Hallelujah.
Hata mkatae kusema amen, sema.
Nimesema. Amen.
Mtasema. Because we have become people who are comfortable in the house to be served by others.
Tumekuwa tumestarehe katika nyumba ya Bwana tukingoja kutumikiwa.
Oh, the seats will be cleaned by Mutesia, we pay him.
Ndugu Mutesi ataosha viti kwa sababu analipwa.
Don't you know?
Kwani haujui?
When he's paid yes, we pay him.
Akilipwa apewe mshahara wake.
But if he's just doing a job here on earth,
Kama anafanya ikiwa kazi hapa duniani,
he doesn't get the reward in heaven.
pati thawabu yake kule mbinguni.
But us, when we come and clean the seats, because the brethren are coming to sit down, you get blessed.
Lakini sisi tunapokuja na kusafisha kwa sababu rais wanakuja kuketi, unabarikiwa.
It is not your work, but you have chosen to do it.
Sio kazi yako, lakini umechagua kuifanya,
You have willed to do it.
umependa kuifanya.
Amen.
It's only now I see us employing people to clean for us.
Hivi sasa tunaajiri watu kuosha
In the old place, that we organized ourselves and cleaned our sanctuary.
katika hekalu la zamani. Tulijipanga na tukaosha hekalu la Bwana,
The cleaning team was so busy.
na wale ile kikundi cha usafishaji kilikuwa na kazi nyingi.
They cleaned even our shoes as we came in.
Wali
That right? How many were there? The shoes were cleaned.
Yaani viatu vilipanguzwa unapoingia, magari yakawa safi,
The cars were cleaned.
Oh, yes.
The church is cleaned.
kanisa ikawa safi,
We were clean.
tukawa wasafi.
Now,
Sasa
kaa peleka car wash.
kama gari ni chafu, pelekea watu wakao.
Shoe peleka kwa shoe.
Kama kiatu inahitaji rangi, pelekea mtu wa kupiga rangi.
Shine.
But how do I shine my shoes in Kikuyu and then walk down here and I still have clean shoes?
Nawezaje pigia viatu rangi Kikuyu tena niteremke hapa chini, nikifika hapa nimejawa na vumbi?
Leo ni leo. Kazi lazima ifanywe kwa nyumba ya Bwana.
Work must be done in the house of God.
To those who want to receive the reward.
Kwa wale ambao wanataka kupokea thawabu,
Hello. It is good you do your work.
vizuri ufanye kazi yako.
Whether you are mjengo, whatever, hata kama unauza soko, whatever. That is for your own benefit.
Hiyo ni kwa sababu ya manufaa yako mwenyewe.
Your salary or your sales have paid you.
Mshahara wako pia tayari umekulipa.
So don't expect any more payment from heaven.
Usitarajie malipo mengine kutoka mbinguni,
Munipende, msinipende. Because it is not right for us to be coming to church for 50 years
maana si sawa tuwe tunakuja kanisani kwa miaka
and we receive nothing at the end.
na tukose kupokea chochote mwishowe.
Does it make sense? Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In that wedding, that is when rewards will be given.
Katika ile harusi, hapo ndipo zawadi hupeanwa.
They asked Jesus, that is John and James and their mother Salome.
Yaani wakamuuliza Yesu, Yohana na Yakobo na mama yao Salome.
Salome went to Jesus and told Jesus, make these my two sons, one to sit on the right and the other one on the left.
Salome akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, wafanye hawa wanangu wawili, mmoja akae kulia na mwingine kushoto,
Or when you get to your kingdom.
takapofika kwenye ufalme wako.
What did Jesus say?
Yesu akasema nini?
That is none of my business. Why?
Akasema hiyo sio biashara yangu,
Because there were us, say me, me.
maana kuna mimi
He's also waiting for my work.
bado anangoja kuona kazi yangu.
And Paul repeats the same.
Na Paulo anarudia maneno haya,
They have not received what they expected.
hawajapokea walichokitarajia,
And they wait for us too.
maana lazima watusubiri nasi.
Yes, we have come to the vineyard later than Akina Paul.
Ndiyo tumefika katika bustani ya mzabibu,
But as we read the Bible, we can do better than Paul.
na hapo Mungu tunaweza fanya bora kuliko Paulo,
Because we know where he went wrong and where he went right.
maana tunajua alikokosea na alikoenda sawa, twajua.
We know. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So in that wedding, there will be those on the high table.
Amen. Katika harusi ile kuna wale watakaa meza kuu,
Amen. I'll be there.
On the high table.
High table. Yes.
Yes. And we have the chance to sit on the high.
na kila mtu atakuwa na nafasi ya kuketi pale kwenye meza kuu.
We are being given the chance now.
Na basi tunapewa kazi sasa,
But there, there is still an empty seat.
na pale bado kuna viti ambavyo ni wazi.
Amen.
And for the devil and his angels, they were thrown down on earth.
Shetani na malaika wake walirushwa huku chini,
Praise the name of the Lord. Their seats are still vacant.
bado vile viti vi wazi.
You can worship God more than he did.
Unaweza kuabudu Mungu kuliko alivyofanya.
Wewe
Tabiria huyu ndiye atashinda, huyu ndiye atakayeshinda. Haiwezekani.
And God says, if the prophecy does not come to be, then that's a false prophet.
Na basi endapo jambo hilo halitakuja kutimia, basi nabii mwenyewe atakuwa nabii wa ukweli.
But we are told to test every spirit.
Lakini tunaambiwa tujaribu kila roho.
You don't come and tell me whom to vote for. Ati Mungu alikuongelesha.
Kuji kuniambia Mungu alikuambia nipigie kura ama upige kura, yeye ni baba yangu.
He is my father. This is a home affairs.
Na hii basi ni jambo la nyumbani.
Why would God, my father, to use Jack to talk to me?
Kwa nini baba yangu atumie Jack kuninenea?
And I'm not talking of this Jack. Why would God use my father use a third party to talk to me?
Kwa nini baba yangu atumie mtu wa tatu kuninenea?
Unless I'm very rebellious.
Isipokuwa niwe mwasi zaidi.
Ai.
Halo.
Si the rebellious ndio anatumaniwa.
Yaani kijana mtukutu ndiye anatumaniwa na baba yake.
Ama aje?
Kweli.
When your father calls the elders or some other guys there.
Wakati baba yako anakutumania watu wengine wakufikishie ujumbe,
Tathiĩra Wanjikũ mĩtugo yenayo ndikũmĩenda.
enda uambie fulani hiyo tabia yako nayo sitaki.
He sent somebody to warn you.
Anatuma mtu akuonye.
But if you're in good relationship,
Lakini endapo mna uhusiano bora,
he tells people, go and bring my daughter. I have a word.
anaambia watu endeni mkimuona mlete, nina neno kwake.
And these days there is also mobile. He doesn't have to send anybody.
Na siku hizi lazima atumane, kuna simu.
Just calls you and says, kuja nyumbani. How does your families work?
Anakuita na kuambia nakutaka nyumbani.
How does it your families work?
Kwani familia zenu zinatenda kazi vipi?
When there is an issue at home, doesn't your father call you?
Ukiwa na jambo nyumbani, si baba yako kupigia?
And you sit down and you talk.
Na mnakaa na kuwasiliana.
And especially when you become an adult.
Na sana sana unapokuwa mtu mzima.
Hello? So how many of us here still need prophets?
Wangapi bado wanahitaji nabii?
You read those prophets. You go to that rebellious house of Israel and tell them.
Na manabii walikuwa enda katika nyumba ya Israeli ambayo ni waasi.
Na uambie. But now he's our father.
Lakini sasa amefanyika baba wetu.
Now he can talk to us.
Anaweza kutunenea.
He says he's talked to us through Jesus, his word.
Anatunenea kupitia neno lake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tell your neighbor there is work.
Kuna kazi.
So in this wedding, there are those who sit down and eat.
Katika harusi kuna wale wataketi na wale.
There is the high table.
Kuna meza kuu.
There will be those who will be serving the cakes.
Kuna wale watakuwa wanashiriki na kupeana keki.
So they will be sitting. You go read that book.
Wenda usome.
Oh, Revelations. Huh? He says, those who overcome, I know your works. When you overcome, I will give you the hidden manna.
Anasema wale ambao wanashinda na wajua. Nitawapea mana ambayo imefichika.
Am I talking to somebody?
Nanena na mtu wakati unashinda,
When you overcome, because the situation that we are in is not conducive.
kwa sababu hali tuliyonayo haipendezi.
He says, I know
Anasema najua
that you are there where Jezebel stays.
uko pale mahali Jezebeli anaketi.
Jezebel was a killer of prophets.
Jezebeli alikuwa anasimamia manabii.
I know you are there, but now you have overcome.
Najua uko pale, lakini sasa umeshinda.
I'll give you a new name.
Nitakupa jina jipya,
I will reveal to you what my name.
na basi nitakufunulia jina,
Because in heaven, if they say to Mary, Jesus is calling Mary, Mary.
maana mbinguni anasema kuna Yesu anaita Mariamu Maria.
How many Marys would be there?
Utakuwa na Mariamu wangapi?
So you need a new name
Wahitaji jina jipya
that he and you know.
ya kwamba wewe na yeye mnajua.
See, even with your friends, mko na kajina mnaitana.
Hata wewe na rafiki yako kuna kajina mnajuana nako.
Ukisikia unajua huyo ananijua.
Ukisikia umeitwa jina fulani, unajua huyo mtu anakufahamu.
You know, sometimes I look at the saints, I wonder, do they do some of these things?
Naangalia watu nasema wanafanya mambo haya.
Hello? Do you do some of these things? Having nicknames for one another?
Je, mna majina ya msimbo?
So even then you will have a new name and he will know that name. He's the one
Na mbinguni utapata jina jipya na tutalijua jina lile
to differentiate you from the others.
kukutofautisha na wengine.
But there will still be others.
Utakuwa bado na wengine
Yes, they have reached the wedding, but they cannot get into the wedding hall.
ndio wamefika harusini, lakini hawawezi kuingia kwenye harusi.
Have you read that? There are those who went to the wedding with the wrong clothes.
Kuna wale wataenda na nguo zisizofaa.
But I don't have time to tell you about those ones.
Sina wakati wa kuelezea kuhusu hao.
They are the 10 virgins, and the 5 got in, others were left out
Kuna wale walienda ndani, wengine wakaachwa nje,
because they did not have oil.
maana hawakuwa na mafuta.
How can you, son of God, child of God?
Namna gani wewe mtoto wa Mungu
Anointing is knowledge. How can you have no knowledge?
unawezaje kosa kuwa na upako?
And that's why we are revealing these things to you. So there will be those in heaven, but they are not in the wedding banquet.
Kutakuwa na wale mbinguni, lakini hawako katika harusi,
And therefore they will be out there.
na basi watakuwa kule, watakuwa mbinguni.
In heaven, but not in the wedding banquet.
Wako mbinguni, lakini hawako katika harusi.
So they will be asking those they can see inside.
Watakuwa naona wale wanaona ndani.
You know, I like imagining these things, eh?
Napenda kutafakari haya.
And they are asking.
Wanaulizana,
And they are asking, maybe it is your friend.
pengine ni rafiki yako anakuuliza,
Sarah is in the wedding.
Sara ako katika harusi pale meza kuu.
There at the high table. And then who's your friend now? I cannot even. Oh, another friend is asking, Sarah Wanjikũ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere?
Mwingine rafiki yako anauliza, we Sera, ni nini huko kunaendelea?
Nĩ hĩndĩ kũrekeranwo thũmbĩ.
Ni wakati tunavikwa taji.
Hello?
Halo,
You know there are several crowns that will be put.
najua watu watawekwa taji mbalimbali.
Crown of righteousness, crown of glory, crown of life. Crown. Are we together? And so then they are out there asking what is happening inside.
Wengine wako kule wanauliza ni nini inaendelea,
And therefore they are not part of those who receive the reward. They will not be crowned with anything.
lakini hawatavikwa chochote.
And that's why the Bible says, they will not receive what their souls desire.
Biblia inasema hawatapokea kile ambacho nafsi zao zilitamani.
And so they will feel miserable in a joyful place.
Basi watajihisi hawajastarehe mahali pa starehe.
They were busy going to church, but they were not doing any work.
Walikuwa na shughuli nyingi wakienda kanisani, lakini hawakufanyia Mungu kazi yoyote.
Even telling their neighbor, Jesus says, they didn't.
Hata pale jirani wao hawakumfanyia kazi,
They did nothing.
hawakufanya lolote.
Yes, they were busy businessmen.
Walikuwa wafanyabiashara mashuhuri,
But there is no selling of sukuma in heaven.
lakini hakuna mauzo kule mbinguni,
There is no construction going on in heaven.
hakuna ujenzi mbinguni.
Already Jesus has built for us the mansions.
Tayari Yesu ametujengea nyumba.
What do you do? Is there any school in heaven?
Wewe una mbinguni hakuna watoto wa kufundishwa.
Hello?
Heaven chapter.
Eh? Will you be teaching anything in the church? No. Will you be teaching anybody anything in heaven?
Yaani tutakuwa na yote pale mbinguni ukimfunza CBC hakuna.
And all things are laid bare.
Na mambo yote yako wazi.
And all people there know all things.
Na pale watu wanajua mambo yote.
So what will you be teaching?
Utakuwa unafundisha nini mbinguni?
Kazi yako itakuwa imewekwa X. Whatever you do.
Chochote unafanya.
Hello? Wengine they are so busy hata waonekani kwa church, they are so busy they have no time to serve God because sijui nini kunaendelea. I even there will be no voting. Hello?
Halo.
Ati tunaenda kulinda kura. Hakuna kulinda kura.
Hakuna kupiga kura
Na kulinda
na kulinda kura. Hakuna kazi ya kulinda.
wengine walisema kati ya vote.
Inasema linda kura, hakuna kulinda
No.
Turataga kura. Kama ulikuwa unalinda kura, wewe ulikuwa unalinda kura. God have mercy on us. Really, and I'm very serious. Because I always tell myself, I will not be a mwananchi wa kawaida on earth and be a mwananchi wa kawaida in heaven.
Huwa najiambia siwezi kuwa mwananchi hapa duniani wa kawaida na mbinguni uwe pia mwananchi wa kawaida.
Surely. I want to rule with Christ.
Nataka kutawala pamoja na Kristo.
I want to come back for the 1,000 year rule
Nataka kurudi kwa sababu ya miaka 1000 ya utawala.
and rule them with a rod of iron.
Niweze kutawala na fimbo.
Wengine tunachapa kabisa.
Na pale nitawale na fimbo ya chuma.
We preached to them.
Tuliwahubiria.
We were right as we preached to them.
Tuliwekwa chini wakati wa ubiri.
We went through so much trying to reach them.
Tumefanya mengi tukiwafikia.
Wakakaa na roho ngumu.
Na wanakaa.
Na sasa ni mimi na nimepewa rungu ya chuma.
Na basi pale nimepewa rungu ya kutawala.
Nigonge kidogo. Ai. Unatwanga kichwa inabomoka. Yeah. And here I am also still preaching to you people.
Bado niko hapa na kuhubiria.
And then you want to backslide.
Alafu wewe unataka kurudi nyuma.
And then I come to rule over you with a rod of iron.
Alafu nije nikutawala.
Haki.
Nitakuja na ile fimbo.
That day you get saved.
Hiyo fimbo ukiona utaokoka.
That day you will be saved.
Siku hiyo utaokolewa.
Nitapiga moja wite Ngai.
Twanga. Utamtwanga moja uite jina la Bwana.
Yeah. What do you feel? Unawekea mtu hapa na ulimuenda ukamhubiria huko, ukaenda kwa matope, ukienda kumtafuta kumhubiria, ameingia kwa nyumba ya Bwana and then kwanza amerudi nyuma ati kwa sababu ya kijana na sasa nitatwanga
Hao ni kutwanga kabisa.
mpaka aitane.
Hadi atakapoliita jina la Bwana.
Ataita jina la Mungu.
Aliite jina la Yesu.
Hakuna sasa kupembeleza.
Wakati wa kubembeleza utakuwa umefika mwisho.
Wakati wa kupembeleza ni sasa.
Sasa tunakupembeleza.
Hivi sasa unabembelezwa vizuri.
Lakini itafika wakati
Raundi 2 haitaguruma.
hakuna kupembeleza round. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So as our time is really gone, let's quickly look at, as I close, at the book of Revelation
Tuende katika kitabu cha Ufunuo
and understand the importance of these works.
na tuelewe umuhimu wa kazi hizi.
Chapter 20.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 20.
And just to know where we are,
Na ili tujue tuko wapi,
we can start from verse 11.
mstari wa 11 tuanzie pale. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Hello. The saints will have the first resurrection
Wateule watashuhudia ufufuo wa kwanza katika kurejea kwa Kristo.
at the coming of Christ. Those who don't know him will be in the second resurrection.
Wale wasiomjua watakuwa katika ufufuo wa pili.
I will not have time to explain all of that.
Sitasema uelezee yote,
But note one thing.
lakini jua kitu kimoja.
For us saints,
Kwetu sisi wateule
we will not be judged whether we are going to Hades or hell.
hatutahukumiwa kama tunaenda kuzimu ama mbinguni.
Are we together? We will be judged according to our works.
Tutahukumiwa
When you read the Bible, it's the best book, and this is the only book I read.
Unapoisoma Biblia, na ni kitabu bora na ni kitabu ambacho nakisoma.
Even when I sleep, I put it next to me.
Hata wakati nalala nakiweka kando yangu.
And when I open my eyes, it's the first book I read.
Napofungua macho yangu ni kitabu cha kwanza kukabiliana nacho.
In fact, now I have special glasses to read my Bible because I don't see very well at night.
Sasa niko na madrasa spesheli yangu ya kusoma Biblia.
I think they are magnifying glasses or whatever they
Oh, miwani.
Kusoma usiku.
Nina miwani ya kusoma wakati wa usiku,
Because there is nothing I have read.
maana hakuna kitu nilichokisoma.
And I'm a good reader.
Na mimi ni msomaji bora.
You know those novels of 1,000 pages I used to read in 2 days.
Najua zile novel za kurasa nyingi zaidi nilikuwa nazisoma kwa siku 2.
I'm very fast and good at that.
Na hapo niko sawa katika kusoma.
But when I got this book,
Wakati nilipata kitabu hiki ambacho sasa sina habari na vitabu vingine.
I don't bother reading others. Nĩndaiganĩire.
Nilitosheka na kitabu hiki.
I'll hardly read other even written books.
Hata wakati mwingine inakuwa ngumu kusoma vitabu vilivyoandikwa.
Because I believe, and as he told me when he called me,
Kwa sababu naamini aliponiita alinieleza.
he told me to read this book and he will talk to me.
Aliniambia nisome kitabu hiki na ataninenea.
And that's what I read, and he talks to me.
Na hiki ndicho kitabu anakisoma na ananinenea.
It's good we have authors,
Ni vizuri kunao waandishi,
but I love the book written by the Holy Spirit.
lakini nakipenda kitabu hiki kilichoandikwa na Roho Mtakatifu,
Because it causes me to know
maana kinasababisha nijue
what I'm going through now, where I'm coming from, and where I'm going.
kile napitia sasa, mahali natoka na mahali naelekea.
It talks about, say it talks about me.
Inanena kuhusu mimi.
When I read Jeremiah, and we like quoting Jeremiah, I know the plans I have for you, plans to do you good.
Ninaposoma Yeremia, napenda kuna najua mipango niliyonayo kwa sababu yako, mipango ya kukutenda mema.
I already have tasted his goodness
Tayari nimeuonja wema wake.
to give you
Future.
a future. I already know my future,
Tayari najua mwisho wangu,
which is in Romans chapter 8.
iliyo katika Warumi 8.
Those he foreknew
Wale aliowajua
and predestined them, those he called.
akawawekea hatima yao, na wale aliowaita,
Are we together? And those he glorified together with Christ.
wale aliotukuza pamoja na Kristo.
So my future is to be glorified with Christ
Siku zangu za usoni ni kutukuzwa na Kristo
and to give you a hope.
na kukupa tumaini.
And a hope, I know in Romans it says it's a hope that does not disappoint.
Ni tumaini lisilokatisha tamaa.
Are we understanding what I'm So that prophecy of Jeremiah is already fulfilled in my life.
Tunaelewa. Na basi unabii huo wa Yeremia tayari umetimizwa katika maisha yangu.
So when somebody feels very holy
Wakati mtu anajihisi mtakatifu
and sends me that message, I just feel like preaching to them.
na nitumia ule ujumbe, najihisi niwahubirie,
Because already we have a future.
Tayari tuna siku zetu za usoni.
In fact, the Bible we read the other day in Peter, we are birthed in hope.
Na hakika na tusoma katika Biblia kwamba tumezaliwa katika tumaini.
Which hope?
Tumaini gani?
To be glorified together with Christ.
Kutukuzwa pamoja na Kristo,
Because we will be one.
kwa sababu tutakuwa mmoja.
The Revelation ends with saying that he didn't see the temple there, he did not see this, he did not see that, because as husband and wife we shall be together. And I'm not talking, you know, I'm not talking of the problem with marriages, it is because you are made one flesh.
Shida na ndoa ni kwamba
And we know the Of the flesh.
Mnajua mnafanywa kuwa mwili mmoja, na unajua shida ya mwili, na mnajua shida ya mwili,
Si tunajua shida ya flesh. Don't you know?
kwani hamjui?
The Bible tells me that the Holy Spirit wages war against the flesh.
Biblia inasema Roho Mtakatifu,
Because the flesh cannot do what God wants or what the Spirit wants.
na ile mwili hautaki kufanya kile Roho anataka kifanye.
Why do we have broken marriages?
Kwa nini tuna ndoa zilizovunjika?
It is because you are one flesh.
Ni kwa sababu ya kuwa mwili mmoja,
And the flesh cannot please God.
na mwili hauwezi ukamfurahisha Mungu.
God expects you to be one in the Spirit.
Basi unafaa kuwa mmoja katika roho.
That's the wife.
Huyo ni mke.
I'm not reaching that now. So what I want to say,
Kile nataka kukisema,
that we will be judged according to the works.
tutahukumiwa kulingana na matendo.
When you read the Bible, you will note something very interesting there.
Unaposoma Biblia utajua jambo la kushangaza.
That when the children of Israel or whoever was doing God's will, it is recorded.
Yote aliyoyatekeleza mapenzi ya Mungu imenakiliwa.
When they were not doing anything, it is not recorded anything.
Wakati wako wanafanya lolote haijaandikwa.
So you find that they went to captivity or wherever they were, whatever they were suffering, and that those years are not recorded in the Bible.
Unapata wakati walienda utumwani, miaka hiyo walipokuwa utumwani haijanakiliwa katika Biblia.
When we do something, some work for the kingdom,
Tunapofanya kazi kwa ufalme,
that is on record.
hiyo inawekwa kwenye rekodi,
And it is God, the Father himself, puts it on record.
na ni Baba mwenyewe anayeweka zile rekodi.
Nobody can come and rub that record off.
Hakuna anayeweza kufuta rekodi hiyo,
It is written.
imeandikwa.
And that is how we will be judged.
Na hivyo ndivyo tutakavyohukumiwa.
So some, it will be written on this date, da, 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 accepted Jesus Christ
Kwa wengine itaandikwa katika siku fulani ukamkubali Yesu kama Bwana, kama Bwana na Mwokozi.
as Lord and Savior. And there was no other work, so that page is blank.
Na baada ya hivyo hakuna kazi nyingine ulifanya, basi kurasa zenyewe zinakuwa tupu.
Are we together? So you'll be rewarded
Utatuzwa
for your getting saved.
kwa kuokoka.
And the reward will be eternal life. Are we together?
Tuko pamoja.
There is another one who not only got saved,
Kuna mwingine sio tu kuokoka,
but served in the house of God.
lakini alitumika katika nyumba ya Bwana,
And anytime you do that, it is recorded.
na wakati wote unafanya hivyo inanakiliwa.
So ask yourself, today, what date is it?
Jiulize, leo siku hii ni tarehe ngapi?
14th of August,
Tarehe 14 mwezi wa Agosti
2022.
mwaka 2022.
What will be recorded about you?
Ni nini kitanakiliwa kukuhusu wewe?
Which work did you do?
Umefanya kazi gani?
What did you do on 13th August?
Tarehe 13 mwezi wa Agosti ukafanya nini?
There are those who believed, they interceded. Are we together?
Wale watanakiliwa walihusika katika maombi kwa lisali moja.
Interceded for 1 hour. That is some work.
Hiyo pia ni kazi.
Today, there are those who interceded.
Na wale aliamka kuomba.
Not even the general one we did here. Before you came, did you pray for this service?
Kabla uje hapa wewe uliombea ibada.
Are we together? Did you?
Uliombea ibada kabla ya kuingia hapa.
So,
Inaandikwa.
imeandikwa. If you did, if you didn't, it is left blank.
Blank.
Are we together?
Tuko pamoja.
Yes, we came and sang praises here, and the praise team, they led us.
Mwingine alikuwa anauliza kwa roho yake because he looks at the heart. Alikuwa anauliza rĩu aya marĩrĩkia rĩ?
Mwingine akawa hapa anajiuliza sasa hawa watamaliza saa ngapi?
It is on record.
Na hiyo pia
He records what was in the
anarekodi kilichokuwa ndani ya moyo.
Another one kwanza anaenda biashara zake, akipata nafasi ndio ata.
Takuja.
It is recorded. You did not willingly come
Imenakiliwa. Na
because your choice was first to do your own whatever you are doing.
Kwamba ulikuja sio kwa furaha, kwa sababu lengo lako lilikuwa kwanza utimize biashara zako, uuze mandazi yako.
You go sell mandazi. Saa 4 ikifika ndio unaanza kujitayarisha kwenda church.
At 10, that is when you start preparing for the journey to church.
And so you get here what time?
Basi unajipata hapa saa 5:30.
And from there you are still looking at your watch.
Bado unaangalia saa.
Watamaliza saa ngapi?
Mhubiri amehubiri sana, atamaliza saa ngapi?
It's on record. Sio mimi na record.
Inanakiliwa.
Hapana niangalia kama ni mimi naweka record.
Mimi siweki rekodi yoyote.
Are we together?
Tuko pamoja.
Although I shall give an account, and it is written in the Bible, I shall give an account about you.
Nitatoa hesabu juu yako.
Mumesoma hiyo? It is there. I think it's in there. They will give where? Hebrews what?
Hebrews 13.
Hebrews 13. Get us there. Na usikuwe unakunya mtoto alie ili utoke nje. Alienda lakini akakaa nje. Ameangalia mtoto anakunya, anachuna mtoto waende nje. Okay, Hebrews 13.
17.
Oh, it's 17. Huh? 13, 17. Let's get there.
Waibrania 13 mstari wa 17 yasema hivi:
Obey those who rule over you and be submissive, for they watch out for your souls as those who must give account. Let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
So they are telling God, because I must give an account. You can you return your Yes, they were coming to church at 4 o'clock and then just sleeping.
Lazima nitoe hesabu. Ndio waliingia kanisani, wanakuja saa 6, ndio hao wamelala.
Hello? And you know, before God we cannot cheat. Hata tukijaribu kuficha.
Na huwezi kudanganya mbele ya Mungu.
Yes, alikuwa anakuja lakini alikuwa kwa mtandao.
Alikuwa anakuja kanisani lakini yuko mtandaoni.
WhatsApp.
Ya mtandao sio hizo WhatsApp, whatever it was. Alikuwa kwa mtandao. Yes, alikuwa anakuja
Hata aleti tithe.
lakini hakuwa na tithe.
Mtu tu
Anakuja lakini fungu la 10 haji nayo.
hatoi hata akiambiwa kifungu.
That will be Bishop's account.
Hiyo itakuwa hiyo ni hesabu ya askofu.
Itakuwa ministry hesabu.
Yes, they record with Mama.